Lakini kusema kweli, kwa kauli yetu ya TFF hatukubaliani na hizo kauli, na hizo kauli kazitoa yeye binafsi kama kocha. Sisi tuko ndani ya CAF, tunajua CAF inafanya kwa utaratibu, sio influence ya nchi yoyote. Ratiba inavyopangwa ni draw, inapangwa kwamba ranking wa kwanza kwenye grupu anaanza na wa mwisho, mechi ya kwanza ya grupu. Lakini pia hata mechi za nyuma tulizocheza, kwa mfano Tanzania tumecheza usiku, ilikuwa tayari tulipeleka mapendekezo yetu, lakini mwenye mashindano ndiye ambaye anaamua muda wa kucheza na wala sio Morocco. Kwa sababu mimi Morocco kucheza usiku ni advantage kwao kuliko sisi. Kwa hiyo Morocco kucheza advantage kwao, lakini je, kulikuwa na sababu zipi? Tunajua sisi kuna makampuni ya television, hata sisi Azam ndio wanaotupangia muda kwamba mechi ichezwe muda gani, muda gani. Hela nyingi zimelipwa kutoka kaskazini, ndio watu wengi muda ambao wanaona wale ambao wametoa hela zao wanaweza kuziangalia zile mechi, ambapo pia ni advantage kwetu sisi, wachezaji wetu wanaonekana pia kaskazini huko. Lakini kwa mfano tungecheza sisi saa 8 au saa 10, wale watu kule wako kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, wasingeweza kuona mechi. Kwa yule ambaye ametoa hela yake ya TV asingeweza kupata faida ile. Kwa hiyo hii kauli ni ya kwake mwenyewe. Sisi shirikisho la Tanzania na shirikisho la Morocco tuko katika ni marafiki. Nadhani mnaona timu zetu zinakwenda kukempu Morocco, tunakwenda kucheza, ni jambo ambalo tuko katika urafiki. Kwa hiyo hili litabaki ni la kwake mwenyewe. Sisi kauli yetu tunayoitoa kwamba sisi tuko mbali na hizo kauli zake na hatuzikubali, na tunajua tutafanya nini. Tuko kwenye mashindano kuchukua hatua ambazo tutaona zinastahili kuchukua, lakini pia na kuongea naye kwamba ajidhibiti kwenye kauli zake, asije akatuletea matatizo sisi na wenzetu. Tuko kambini. Alafu nature ya mtu mwenyewe unaweza kuongea naye akaenda tena akakutana. Bahati mbaya nyinyi mnapenda kuongea naye sana. Tunaomba na nyinyi mchukue tahadhari tunapokuwa kwenda kwenye mashindano hapa baada ya mechi au nini. Nadhani tuangalie, tusiruhusu kumhoji. Naweza kuwahoji wasaidizi wake.